Lakini kutokana na vile vitabu sio kama uanzisha 22:74 Qur'an.
Sallallahu alaihi wasallam. 22:78 Qur'an inasema hivi, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye Mwenyezi Mungu amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakukuwekeni mambo mazito katika dini yenu. Nayo dini hii ya Uislamu ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Jamaa kama Mwenyezi Mungu anasema Waislamu ni dini ya Nabii Ibrahimu, itakuwaje Waislamu waanzisha na Mtume Muhammad? Na hata Baba alikuwa Muislamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aya inaendelea kusema yeye Mwenyezi Mungu alikutana Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, yaani katika Taurati, Zaburi na Injili, Uislamu umepatikana ndani yake. Je, kwenye Biblia yao 2:3 Sefania.
2:3 Sefania anasema, mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi nyote mliozitenda hukumu zake. Utafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana.
Aya anasema wanyenyekevu wote wamtafute nani?
Wamtafute Mungu.
Wanyenyekevu katika lugha ya Kiswahili ni mahali kwa Kiarabu 3:64 Qur'an.
3:64 Qur'ani nasema, wakikengeuka semeni, shuhudieni ya kuwa sisi ni Waislamu. Maana yake tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Qur'an maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu.
Takbir!
Jamaa kuna kwenye maana ya neno Uislamu kuwa ni kunyenyekea sheria za Allah. Kwa mujibu wa tafsiri hii, wameambia Uislamu wamtafute nani?
Wamtafute Mungu.
Kwa nini? Rudi kwenye aya 19.
3:19 nasema hivi, bila shaka, bila tatizo, bila wasiwasi, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Subiri msomaji, mpaka usitaje dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Waislamu.
Uislamu.
Takbir! Kwenye ngumi, tikisa kidogo, kohoa tena.
Tunakunja, tunatikisa.
Takbir!
Allahu Akbar.
Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad ni dini ya haki na ni ya kweli. Ya.